Fi shafaqatihi wa rahmatihi sallallahu alayhi wasallam wa rafatihi li jami'il khalqi. Hizi shafaka, rahma, rafa maana zao zinakurubiana, eh? Sisi zote tunaita huruma tu, nakuwa ni huruma yake, eh? Wa amma shafaqatu warafatu warahmatu li jami'il khalqi, ama huruma kwa viumbe wote, faqad qala Allahu ta'ala fihi, hakika amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka katika kuizungumza shafaka, rahma, katika huruma yake, azizun alayhi ma anittum, ni kubwa juu yake taabu yenu, taabu mnayopata kwake ni kubwa sana, yani ni jambo kubwa kwake, ni tabu kubwa kwake yeye. Vile nyinyi mkipata tabu kwake ni tabu kubwa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Harisun alaikum, ni mwenye kuwapapia nyinyi, kupupia kheri yenu. Bilmuminina raufur rahim, kwa waumini ni mpole mwenye huruma. Hiyo ni Suratu Tauba aya 128. Ni sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallama ambazo mwenyewe Mwenyezi Mungu amezisema, amezizungumza. Waqala taala wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatukukupeleka wewe Muhammad ila hali ya kuwa ni rehma kwa walimwengu. Yani yeye mwenyewe ni rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa rahmatan ni hali ya mafuuli ambaye ni kafu katika arsalnaka, eh? Ni moja katika aujuhi zilizo katika hii aya. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo kwa wajihi huo ndio inapothibitika kwamba mtume ni rehma kwa aya hii. Waqala ba'dhuhum min fadlihi alayhi salam anna Allah ta'ala a'tahu ismaini min asma'i. Baadhi ya ulama wanasema ni katika fadhili, katika ubora wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa majina mawili katika majina yake, kamuita kwa majina hayo, eh? Faqala bilmu'minina raufur rahim, Mwenyezi Mungu ni rauf na mtume kamuita rauf. Mwenyezi Mungu ni rahim na mtume kamuita rahim. Wa haka nahwahu al-imamu Abu Bakr ibn Furak. Amepokea mfano wake Imamu Abu Bakr ibn Furak. Nini? Furak, si ndio? Kwa bwana huyu pia ameeleza maneno kama hayo kwa ulama kwamba wamesema hivyo, eh? Kwa yako majina ya Mwenyezi Mungu ambayo anaweza akaitwa hata mja katika waja wake, hiyo kina Rahim, Rauf, unaelewa, Shafi. Shafi sio lake, sio lake Shafi. Rafi, sasa hiyo ikija Razaki lazima itangulie Abdu, Abdul Razzaq, lakini haifai kumwita mtu Razzaq, hapana. Unaelewa? Hadi aweza itwa mtu Hadi, sababu hata Mtume si Alhadi pia, eh? Anasema hadathana al-faqih Abu Muhammad Abdullah ibn Muhammad al-Khushani biqiraati alayhi, amenizungumza al-faqih Muhammad, yani Abu Muhammad Abdullah ibn Muhammad al-Khushani biqiraati alayhi, kwa kumsomea. Kuna kupokea qiraatan, kwa kusoma shekhe asikiliza, au kwa shekhe kusoma mwanafunzi akisikiliza, kama tunaofanya, eh? Kwa sasa huyu bwana asema Al-Qadhi Iyad Amezungumzwa na huyo Alfaqih Abu Muhammad Abdullah bin Muhammad al-Khushani, lakini biqiraati alaihi, kwa mimi kumsomea, yani yeye alqadhi asoma, shekhe asikiliza. Hadathana Imamu al-Haramaini, kasema hadathana, ametuzungumza sisi Imamu al-Haramaini Abu Ali at-Tabari. Sura hii ya kusoma shekhe akisema hadathana, maanake ni kile alichokiandika shekhe, wewe ndio akipokea, lakini kwa kukiaridhi. Shekhe ameandika hadithi zake alizozipokea, na sasa wewe sasa wazisoma kumsikiliza. Ndio maana hapa asema hadathana biqiraati alaihi, alafu hadathana. Huyo anayesema hadathana ni nani? Ni huyo shekhe sasa. Abu Muhammad Abdullah bin Muhammad ndiye ambaye hicho kilichoandikwa kakiandika yeye, kasema hadathana Imamu al-Haramaini, kikaa chasomwa na Qadhi Iyadh mbele yake. Imamu al-Haramaini Abu Ali at-Tabari naye kasema hadathana Abdul Ghafir al-Farisi, ametuzungumza Abdul Ghafir al-Farisi, naye asema hadathana Abu Ahmad al-Juludi, naye asema hadathana Ibrahim ibn Sufyana, naye asema hadathana Muslim ibn al-Hajjaji, naye asema hadathana Abu Tahir, naye asema akhbarana Ibn Wahab, naye asema akhbarana Yunus an Ibn Shihab qala, asema Ibn Shihab, ghaza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ghazwa, alipigana Mtume sallallahu alayhi wasallam vita. Wa dhakara Hunaina, na akataja Hunain. Qala faata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Safwan ibn Umayyah mi'atan minan na'ami, akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam Safwan ibn Umayya 100 katika mbuzi na kondoo, thumma mi'atan thumma mi'a, kisha akampa 100, kisha akampa 100. Sasa hapa akasema an Ibn Shihab qala ghaza Rasulullah. Kwa Ibn Shihab yeye si sahaba Na sana akitaja Ibn Shihabi yawa na Ibn Shihabi Zuhri at-Tabi'i, at-Tabi'i al-Kabir. Sasa nahtamili huyu kuwa ndiye yeye au asiwe yeye. Maelana. Qala Ibn Shihab hadathana Sa'id ibn al-Musayyib, ambaye naye ni tabi'i, anna Safwana qala, kwamba Safwani amesema wallahi laqad a'tani ma a'tani, hakika amenipa Mtume sallallahu alaihi wasallam alichonipa. Wa inni la abghadhu al-khalq ilayya. Wa innahu Safwan bin Umayya ndo asema, yani asema wallahi laqad atani ma atani, hakika amenipa mimi Mtume, na hapa hakika amenipa mimi Mtume ma atani, hicho alichonipa. Wa innahu, na hakika yeye la abghadhul khalqi ilayya, ni anayechukiwa zaidi wa viumbe kwangu. Hakuna mtu alikuwa nikimchukia kama yeye wakati ule ananipa. Fama zala yutini, hakuacha kuwa ananipa, hata innahu la ahabbu lkhalqi ilayya, mpaka hakika yeye ni anayependeza zaidi katika viumbe kwangu mimi. Sasa pale tumesema kwamba yule Ibn Shihab ni tabi'i kama ni Az-Zuhri, Lakini kama ni tabi'i alafu asema ghaza Rasulullahi ghazwatan, na maana sanadi ni munqati. Ila sasa akasema tena hadathani Said ibn Musayyib anna Safwana, yahtamili kwamba kaelezwa mwenyewe Said ibn Musayyib na Safwani mwenyewe.
Na ndo hapa chini katika taaliki asema asnadahu almusannafu min tariqi Muslimi. Musannafu mwenye musannafu ameitegemeza, kwa maana ametaja sanadi yake kwa njia ya Muslim. Sawa? Kwa maana ni hadithi ambayo ni muttasil. Musannaf ni kitabu cha hadithi cha Ibn Abi Shaiba. Iko musannaf ya Ibn Abi Shaiba na musannaf ya Abdurrazzaq, ya. Kwa hiyo inahtamili kana ile ya Ibn Abi Shaiba. Waruya anna arabiyan jaahu yatlubu minhu shay'a, na kumepokewa kwamba bedui mmoja alimjilia Mtume sallallahu alayhi wasallama akitaka kutoka kwake kitu, faatahu. Bedui yule alimjilia Mtume, kwamba bedui alimjilia Mtume akitaka kutoka kwake kitu, faatahu, Mtume akampa. Thumma qala ahsantu ilaika, Mtume akasema nimekufanyia wema. Qala al-arabiyu la wala ajmalta, hukufanya vizuri kabisa. Yani la ahsanta wala ajmalta, hukufanya vizuri kabisa. Faghadhiba almuslimuna waqamu ilayhi, wakaghadhibika wakakasirika Waislamu na wakasimama kumfuata yeye. Watu watakawamdunde yule bedui. Wewe umepewa, Mtume akwambia nimefanya vizuri, ambia hujafanya vizuri, eh? Angalia huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa ashara ilaihim ankafu, akawaishiria kuambia acheni, jizuieni na kumpiga. Thumma qala, thumma qama, kisha Mtume akasimama. Wadakhala manzilahu, akaingia nyumbani kwake. Wa arsala ilaihi, akamtumia akampelekea ujumbe. Wazadahu shay'a, akamzidishia kitu. Akisema warsala ilaihi, inahtamil kwamba yule mtu aliondoka baada ya kusema vile. Mtume alipoingia kwake akatoka na kitu cha ziada, akamtumia mjumbe aitwe, akaitwa, akarudi, akambandika nacho kingine cha ziada, eh? Nielewana? Au alimuita kutoka alipo kwenda alipo Mtume. Kwa vyovyote vile ni kwamba Mtume alimuongeza yule mtu kitu, wazadahu shay'a, akamzidishia kitu. Thumma qala ahsantu ilaika, akamwambia nimekutenda wema, nimekufanyia vizuri. Qala naam, fajazaka Allahu khiratin khaira, akulipe wewe Mwenyezi Mungu kutokana na ahli na jamaa khairi. Unaona eh? Sasa ile ya kwanza mwenyewe kajieleza kwamba mimi bwana hujanifanyia zuri, sijaona kabisa, eh? Watu watakaompiga ambao mwacheni, atasema mwenyewe eh? Kendaletewa tena kapewa, na dua juu. Faqala lahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia yule mtu, innaka qulta ma qulta, hakika wewe umesema ulichokisema, kwamba mimi sijakufanyia uhisani wala sijakufanyia vizuri, umesema lile neno. Wa fi nafsi ashabi min dhalika shay'un, na hali ya kuwa pana katika nafsi za swahaba zangu kutokana na hilo kitu. Riwaya nyingine nasema wa fi anfusi, wa fi anfusi ashabi min dhalika shay'un fa in ahbabta faqul baina aydihim ma qulta baina yadayya hatta yadhhaba ma fi sudurihim alayka, ukipenda sema mbele yao kile ulichokisema mbele yangu, ili yaondoke yale yaliyo katika nyoyo zao juu yako wewe. Maana jamaa pale walikasirika, basi kama vipi, hebu ya maneno haya yaseme mbele yao wakusikie, ili zile ghadhabu zao zifutike. Naelewa kwamba hapa Mtume anataka kutengeneza kati ya watu wake, kati ya huyu aliyempa akasema vibaya, watu watengeneze nafsi zao na yeye wawe sawa, waone kwamba alisema mengine mazuri, kwa hiyo kusiwe na shida kati yao. Sema kana naam, yule mtu akasema sawa, ndio akasema mimi Hii naam ni kalima linalofahamika katika jawabu, linalotumika katika jawabu.
Ikija baada ya swali inakuwa ni kusadikisha. Hal jaa Zaidun, je, amekuja Zaidi? Naam, ndiyo amekuja Zaidi. Umesadikisha. Lakini ikija baada ya amri au nahai inakuwa ni imtithali. Idhhab ila suqi, ukisema naam, manake imtathaltu. Kama ukisema sawa, nenda sokoni, sawa. Umeelewana eh? Kwa sasa hapa alivyoambiwa kwamba kama utapenda pia akhiarishwa, lakini halazimishwi. Ni hii ni nini? Ni mulatafa, kusema vizuri na watu. Inawezekana ukamwamrisha nenda kaseme maneno haya ulionaambia mbele yao, ikawa umemkalifisha, ikawa si jambo ambalo mwenyewe angelipenda, umemlazimisha asilolipenda. Lakini yeye Mtume sasa hapa, kutokana na ukubwa wa akhlaki zake na uadilifu wake na busara zake, yeye akamwambia ukipenda sema mbele yao yale ulionaambia mimi, ili hizi chuki ziondoke. Yule akasema naam, maanake hiyo ni imtithali Na sawa nitasema. Falamma kana alghadu, ilipokuwa kesho yake, awil ashiyu shakku min arrawi, au ilipokuwa jioni, jaa, alikuja yule mtu, faqala sallallahu alaihi wasallam, inna hadha al-arabiyya qala ma qala, hakika huyu bedui huyu kasema lile alilolisema jana lile. Fazidnahu, tukamzidishia. Fazama annahu radhiya, akadai kwamba yeye ameridhia. Akadhalika, amuuliza bedui, je, ni hivyo kweli bwana umeridhia? Ni kama hivyo? Qala naam, fajazaka Allahu min ahlin wa ashiratin khaira. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mathali wa mathalu hadha, sifa yangu mimi na sifa ya mtu huyu, mathalu rajulin lahu naqatun sharadat alayhi, ni kama sifa ya mtu ambaye anangamia aliyemtoroka. Fattabaha nnasu falam yaziduha illa nufura, wakamfuata ngamia yule watu hawakumzidisha ila kukimbia. Maanake ngamia katoroka, alafu watu sasa wamkimbiza huyo huyo huyo, Maanake huyo ngomba azidi kutokomea, sio? Sasa Mtume asema fanadahum sahibuha, akawalingana watu wale mwenye ngamia yule, akamwambia jamani, yeye khallu baini wa baina naqati, toeni nafasi kati yangu na kati ya ngamia wangu, acheni, yani niacheni kati yangu na kati yangu, acheni kati yangu na ngamia wangu. Fa inni arfuqu biha minkum, arfaqu biha minkum wa a'lam, kwani hakika mimi ni mpole zaidi kwa ngamia wake kuliko nyinyi na ni mjuzi zaidi. Huyu ngamia mimi namhurumia zaidi na ni mjuzi zaidi, namjua sana kuliko mnavyomjua nyinyi. Akamchukulia katika takataka za ardhi. Qumami jamu qumamatun wa hiya alkunasatu tujmau min albuyuti waturuqi, takataka zile zinazosafishwa kutoka katika majumba na njia. Wasema akamchukulia yule ngamia wake katika takataka za ardhi, faradaha, akamrudisha, hata jaati, mpaka akaja yule ngamia. Miongoni mwa mafunzo kwanza ni huruma aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio ile harisun alaikum, amemhurumia sana huyu mtu kiasi akawaambia watu mwacheni, msimpige. Sababu wangempiga kwanza wangemuumiza, alafu wangemtia motoni. Lakini harisun alaina, anapupa sana kila mmoja wetu aishie mahala pazuri. Alijua kwamba huyu akipigwa akifa enda motoni, lakini kwa sababu alikuwa anapupa aongoke, yeye akaenda akachukua zaidi akamuongeza. Lakini hii pia inatufundisha sisi upole.
Na busara na hikma. Mtu anaweza akakufedhulikia, asingekufedhulikia ila ni mjinga. Sasa wewe kama utachukua maamuzi yanayoendana na ujinga wake, ukasema dawa ya moto ni moto, basi yule utampoteza, na huenda wewe ukawa mjinga zaidi kuliko yeye. Utakuwa wewe ni mjinga zaidi kwa sababu hukujua nafasi yake yule mtu na kila alichofanya, kwa sababu ya ujinga wake tu, lakini hukujua nafasi yako kwamba wewe ni nani, hukujua pia cha kufanya kwamba watakiwa ufanye nini pale. Kwa kuna ujinga mwingi sana uliopandanika juu yako kuliko ujinga wa yule. Naelewana eh? Ndio maana busara za Mtume sallallahu alayhi wasallam alizozitumia hapa zimemweka mahali pazuri mtu yule. Na pia tunajifunza kwamba tabia inalingania sana kuliko vitendo. Umeelewana eh? Na pia mafunzo mengine ambayo tumeyapata hapa ni kwamba ukarimu, utoaji ni sifa iliyo katika kilele cha juu sana, na utoaji majibu yake ni ya haraka sana. Katika hizo sifa nzuri anazotakiwa kuwa nazo mtu, basi sifa ya utoaji majibu yake yako haraka kuliko sifa nyingine. Sajan waruya anhu, na kumepokea kutoka kwake sallallahu alayhi wasallam qal la yuballighuni ahadun minkum an ahadin min ashabi shay'a, asinifikishie mimi yoyote katika sahaba zangu kutoka, yani asinifikishie nyinyi yoyote kutoka kwa yoyote katika sahaba zangu kitu chochote. Maana usinifikishie habari mbaya. Kama kuna sahaba amenikosea usije niambia, niache. Unaelewa? Fa inni uhibbu an akhruja ilaykum wa ana salimu sadri, kwani hakika mimi nataka nitoke kuja kwenu nyinyi na hali ya kuwa mimi ni mwenye kusalimika moyo wangu. Nataka vile tukikutana moyo wangu uwe salama, nisio moyo wangu una kitu na mtu yoyote. Hii ni hadithi ambayo ameipokea Imamu Abu Daudi, Imamu Tirmidhi na Imamu Abu Ya'la al-Mawsili na asiyekuwa yeye, wasiokuwa wao, kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Ila ni kwamba Tirmidhi asema hadithi hiyo ni gharibu kwa wajihi huu. Lakini mafunzo makubwa sana haya, hasa kwa viongozi. Viongozi wa sasa aweka watu hasa wampelekee yale yasiyopendeza, majungu, badala ya kwamba yeye aepuke ili akae vizuri na watu. Na ukitaka usalama ukae vizuri na watu, epuka kuletewa majungu, utakuwa salama sana. Pamoja na kwamba kuna vitu vingine ni vizuri ukaviambiwa ili ujiweke vizuri, hilo nalo ni jambo, lakini sasa tutategemea wafikishaji. Wafikishaji ndio ambao watakiwa wafikishe kwa sura nzuri. Maana kuna maneno yasemwa kuhusiana na kitendo chako fulani ulichofanya, watu wakosema sema au kuwanung'unika. Sasa pale na wewe kama ni hakimu, ona oh, kama wanung'unika basi itabidi niweke jambo vizuri, nisawazishe, au itabidi safari nyingine niepuke kufanya kama vile, au nifanye wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, nikafanya zuri litakalofuta lile katika jamii yangu. Umeelewana eh? Kwa takiwa ufikishaji mzuri, na ikiwezekana usitaje kwamba ni fulani ndo aliyefanya, sema tu kuna watu bwana wasema hivi, lile unaloona kwamba hili lataka litengenezwe, la kama halina cha kutengeneza, halina haja kufikishwa, basi liachwe tu. Umeelewana eh? Au labda pengine watakamweka sawa huyu akae, hawa watu wanaokaa nao akae nao kwa tahadhari, hilo nalo pia waweza mpelekea. Kwa hiyo makasidi, makusudiwa yakiwa mazuri, Ya kufikisha tena kwa njia iliyo nzuri, si vibaya kufikisha, na wewe mfikishiwa, si vibaya pia kufikishiwa, usichukie hali kama hiyo. Lakini mbaya ni ile hali ya kwamba wewe waletewa tu fulani kasema, fulani kasema, fulani kasema. Ukikaa huko wauliza, vipi jamaa wasemaje? Yule fulani yule vipi yule waziri vipi, simuelewelewi, hebu nipe habari zake. Ah, yule sina, basi ufuatilie. Fuatilie, simuelewelewi. Ufuatilie vipi? Kama unajijua una kasoro, rekebisha tu kabisa. Hiyo ndo dawa. Au kama unajijua huna kasoro, basi ujue kwamba huwezi kutakata, kwamba basi wafanya mambo mazuri mpaka kila mtu akufagilia wewe, sio rahisi. Elewana? Asema wa min shafaqatihi ala ummatihi takhfifun wa takhfifuhu wa tashiluhu alayhi, na katika huruma yake juu ya umati wake kuwafanyia takhfifi na kuwafanyia wepesi, maana awakafifishia mambo na akawafanyia wepesi. Wa karahatuhu ashiyaa, na kuchukia kwake mambo, makhafata an tufrada alaihim, kwa kuchukia vitu hivyo kufaradhishwa juu ya, yani kwa kuogopa, yani kuchukia kwake mambo maanake kuchukia kuyafanya, kuacha kuyafanya, makhafata an tufrada alaihim, kwa kuchukia kufaradhishwa juu ya, yani kwa kuogopa kufaradhishwa mambo hayo juu ya umati wake. Kakaulihi, kama kusema kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, laula an ashuka ala ummati la amartuhum bisiwaki ma kulli wudhu'in, nisingeliogopea uzito kwa umati wangu ningeliwaamrisha kupiga mswaki pamoja na kila udhu. Wa khabaru salati llaili, na hadithi ya swala ya usiku. Kama Mtume aliswali usiku mmoja msikitini, watu wakaswali naye. Akaswali katika usiku uliofuata, watu wakawa wengi, wakakutanika katika usiku wa tatu au wa nne. Yani ima usiku wa tatu walitoka, wa nne wakakusanyika zaidi, au ni ule ule usiku wa tatu walikusanyika zaidi, alafu baada ya kuwa wamekusanyika zaidi yeye hakutoka. Kwa hiyo alitoka siku mbili ama tatu, ya nne hakutoka au ya tatu hakutoka, baada ya kuwa watu ni wengi kweli kweli. Alafu akaja akasema niliogopa sije ikafaradhishwa juu yenu. Wanahayuhu anil wisali, na kukataza kwake wisali, mtu asifunge usiku na mchana, usiku na asifunge masaa 24 hajala. Wakarahatuhu dukhula alkaabati lialla yu'annita ummatahu, na kuchukia kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia katika Alkaaba kwa kuogopa kuwapa tabu ummati wake. Wakarahatuhu dukhula alkaabati lialla yu'annita ummatahu. La'alla lialla. Haya, takuwa sasa hizo ni nuskha mbili tofauti. Moja inasema lialla yu'annita ummatahu, asije akawapa tabu umati wake, au lialla yataannata ummatahu, asije akapata tabu umati wake. Waraghabatuhu lirabbihi an yaj'ala sabbahu wa lanahu lahum rahmatan bihim, na kutaka kwake kwa Bwana wake kujalia kumtukana yeye na kumlaani yeye kwa umati wake, rahmatan bihim, kuwa ni huruma kwao, ni rahma kwao. Kwa maana iwe Mwenyezi Mungu awahurumie na warehemu baada ya wao kumtukana yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumlaani. Au waraghabatuhu lirabbihi, na kupenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam an yaj'ala sabbahu, ndio hivyo hivyo, kujalia kutukanwa Mtume Walanahu, na kulani, walahum, kwa wao, rahmatan bihim, rehma kwao, na warehemu kwa hayo, badala ya kuwakasirikia wahurumie. Wanahu kana yasmau bukaa sabii fatajawazu fi salati, na kwamba Mtume alikuwa akisikia kulia kwa mtoto akafupiliza swala yake, kaswali swala fupi, kwa sababu kasikia kuna kitoto huko chalia. Umeelewana jamaa? Haya, tutakujaanzia hapo ameshafakatihi andaa rabbahu wa ahadahu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar, rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqil kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar, rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirra birridha minkal uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir istur anta akram man satar, wassalatu
من كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح.
ربي فهمنا.